Asalamu alaikum jamani, ndugu zangu, sijafanya press siku nyingi Tanga, kwa hiyo nimefurahi kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi Watanzania kupitia nyinyi wananchi, kupitia media. Leo tuna mambo machache, mambo makubwa matatu. Mambo makubwa tulionayo leo ni matatu. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, lakini tutazungumzia ishu ya mradi wetu ambao wote mnaufahamu wa usajili wa wanachama, lakini pia tutazungumzia wachezaji ambao tumeongeza katika dirisha dogo. Nianze na hili la wanachama ambalo ndio kubwa. Wote mnafahamu tu katika mradi ule ambao tuliuzindua Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza, na so far mradi unakwenda vizuri. Wanachama wengi wanajiandikisha kidijitali, na kwa Tanga zoezi hili litafanyika kesho. Kutakuwa na banda maalum la kusajilia watu pale Mkwakwani, na pia siku ya mchezo wetu wa Jumapili. Kama tulivyokuwa tunasema huko nyuma, tunahitaji kuwaweka wanachama wetu kisasa. Tunahitaji kutengeneza database ya club. Tunahitaji tutambuane nani mwanachama wa Yanga. Siku chache zijazo mfumo huu utakwenda mbali zaidi tutakapozindua sasa na usajili wa washabiki wa klabu hii kubwa zaidi Tanzania. Tunawashukuru sana wanachama ambao washajisajili, na tunatoa wito sasa kwa wanachama wetu wa klabu ya wananchi waendelee kujisajili, na kwa Tanga kama nilivyosema, kesho na kesho kutwa ni fursa ya wakazi wa jiji hili lenye historia kubwa kujisajili na kutambulika rasmi. Mitandao yetu ya kijamii itaendelea kutoa elimu na kupitia idara yetu ya habari ili tuweze kujua jinsi gani, kama ambavyo sasa hivi ishafahamika kwa wengi, jinsi gani ya kujisajili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanayanga wa Tanga, na tunaamini kesho wengi watajitokeza kwenye suala la usajili wa wanachama.